Yeah, so I think guys, hii ni maneno yenye unasikianga jamaa anataka kuruka mimba hapa. Hebu nisaidie na hiyo namba ya msichana nimpigie. Nakuanga. Ai bro, kwani umekata?
Ah, mimi nimekata ni wewe.
Sawa sawa sawa. So umesema mimba si yako ndugu yangu.
Kama anasema ni yangu sio si iko. Unajua hakuna kitu kingine tunaweza enda.
Sawa sawa. Kidogo tu nimpigie, kidogo tu nimpigie.
Eh.
Yeah, so guys, ni msichana ambaye amepigia Anita. Akasema niingilie hiyo kesi. We try to see shida iko wapi. Hello. Hello. Yes, yes, mambo madam.
Yeah. Poa.
Yes, naitwa David, naitwa Senior Dave, sijui kama unanijua.
Mhm.
Usainisikia?
Nakujua.
Ah, uko aje mami?
I'm not good.
You are not good. Kwa nini? Niambie.
Okay. Niko na mimba.
Mhm. Uko na mimba.
Nimeambia chali yangu anasema mimba si yake.
Okay. Chali yako anaitwa nani?
Mato.
Anaitwa Mato.
Mhm.
Okay. Vile tunaongea na wewe, nimeweka chali yako hapa kwa call na tulikuwa tunataka tuweze kuongea mambo mawili matatu hapa hivi, tusikizane na tutafute amani, si ndio? Yes. Hebu niambie, unampenda chali yako? Okay. Mato, ongea na mke wako.
Yeah. Hello. Aki. Unajua hakuna kitu kingine. Ongea kitu ya ukweli. Sawa.
Mimi nasema ukweli, mimba ni yako.
Ngoja. Wacha kulia. Yeah. Yeah. Wacha kulia. Tulia ndio uongee. Sawa. Aki, nataka uongee ukweli.
Magi,
Yo.
Magi,
Aki, tulia ndio uongee.
uko na mwanaume mwenye anakuunderstand. Unaweza acha kulia tu tafadhali, ndio tuweze kuelewana. Hello, kwa nini unalia?
Mm. Nafeel vibaya, anasema mimba si yake na ni yake.
Oh, amekwambia mimba si yake na ni yake? Aha,
Alafu akinidate kuniambia ako na bibi for nani, ananiambia ako na bibi.
aha. Okay. Mato,
Yo.
uko na bibi?
Eh.
Okay. Na sasa Mato, juu umesikia huyu msichana anasema mimba ni yako.
Mm.
Kwa nini umemwambia mimba si yako?
Unajua nani, wacha nikwambie.
Mm.
Unaona kama unataka kuambia mtu hii kitu imetendeka hivi, si ndio?
Yes.
Unajua juzi alikuja kwangu nikamwambia enda unioshee nyumba, si ndio?
Yes.
Ile time yenye nampea funguo
Eh,
akatoka place yenye si kwake.
eh,
Nikamuuliza anatoka wapi,
eh,
ananiambia ati sijui alikuwa huko nini huko juu.
eh.
Sasa mahali penye alikuwa anakuja kutoka hiyo time
Aha.
akaanza, nikamuuliza ni nini mbaya. Venye alikuja nikamuuliza nini mbaya, juu niliona ni kama hayuko sawa.
Eh.
So unajua unaweza angalia mtu useme huyo mtu ni kama hayuko sawa.
Yes.
Akaniambia mi niko sawa,
Ako sawa kabisa.
ako sawa.
Mhm.
Nikamwambia sawa, fanya nini, enda unioshee mimi nyumba.
Eh, eh.
Sasa venye nilienda nikaanza kususpect juu
Aha.
Agi, kuna time ingine nilikuwa nampigia simu,
Okay.
anachukua simu alafu anakata. Namuuliza ni nini mbaya,
Alikuwa anakata mbele ya macho yako?
anakata simu alafu nikimuuliza mbona unakata simu,
Mhm.
ananiambia ni kama sikusikii ndio maana nimekata, na mimi namsikia.
Eh.
Sasa ikafika mahali kuna time nyingine nilimuuliza, huyo ako hata anasikiza.
Aha. Eh.
Nikamuuliza, unaona kuna jamaa nilikuwa namuuliza
Aha.
mwenye anabebanga, unaona hapo Gadhiani stage United,
Eh. Okay.
hadi nikamuuliza.
Aha.
Kuna time nyingine niliwapata ananidanganya eti ameenda supa, ameenda na huyo jamaa.
Okay. Eh. Aha.
Mi nikatulia nikanyamaza, nikasema ni sawa.
Ni sawa.
Unajua kuna time nyingine hata mwanaume unafikirianga, kwani yeye ameniambia ameenda mahali, lakini mtu mwenye ako naye ni mwingi.
Aha. Ni mwanaume mwingine.
Hadi nikakuja nikamnyamazia.
Aha.
Senior Dave,
Nikafika
Yes.
can I explain myself?
Yeah. Unaweza mpea time amalize alafu ndio uweze kuongea. Aha.
Alafu
Yes.
tena kuna time nyingine nilikuwa natoka job kutoka Kamuku, kutoka Ruai,
Eh.
hakuenda kazi.
Aha.
Venye nakuja unaona hapa reflector,
Okay.
nikampata wanatembea kwa barabara. Mi sikumuuliza,
Na huyo mwanaume sasa?
Mi nikapita, hata sikuongea hata nini, mi nikapita.
Aha. Mm. Yes.
Nikakuja nikampigia simu nikamuuliza uko wapi, akaniambia hapana, niko wapi, niko kwa nyumba.
Mhm. Yes.
Nikamwambia ni sawa, kwa nyumba wapi?
Ni sawa. Aha.
Nikamwambia sawa.
Okay.
Time nyingine nikakuja nikampigia simu akaniambia ako kwao Kausiani.
Aha. Yes. Yes.
Kausiani, SDA ni Kausiani.
Yes.
Nikakuja nikampata anatoka kutoka unaona hapa Milemi,
Eh, alikuwa anatoka Mirema.
Milemi anatembea na mguu.
Eh.
Sikukuwa na bike yangu, nilikuwa na bike ingine.
Okay. Eh.
Juu unajua kama amezoea bike yangu, akiona kutoka mbele anaijua, anaijua.
Agehepa. Mhm. Yes.
Nilikuwa na bike ingine ya jamaa mwingine.
Mhm.
Sasa nikuulize, kuna time nyingine alikuwa ananiambia nasikia vibaya, si ndio?
Eh. Eh.
Kama mwanaume anasema ni sawa, hizi vitu zao zinakuanga ni hivi.
Eh. Eh.
Nikanyamaza.
Aha.
Kutoka hiyo siku uniambie tumemaliza miezi ngapi?
Yes.
Nataka aseme yeye peke yake, tumemaliza miezi ngapi?
Okay.
Eh,
Oh, tangu muonane na yeye. Okay, mara yako ya mwisho kulala na yeye ilikuwa lini?
hiyo ni jana venye alianza kuniambia kuna nini na mimi.
Oh, jana ndio mlilala na yeye.
Hiyo siku unaona, kutoka hiyo siku yenye nilimwangalia nikamuuliza, hadi nilimuuliza mara ngapi, nikamwambia siuende utafute kitu tukule, akaniambia sisikii kukula.
Mhm.
Juu mtu mwenye ako na hiyo nini, mwenye amekaa nayo anasikia ni kama anataka kutapika, kutapika,
Mhm. Yes. Kutapika. Akakwambia yeye hataki.
asikii kukula.
Eh.
Mi nikaamuka nikaenda uwanja,
Aha.
nikarudi, nikakuja nikamwambia juu brother yangu alikuwa ameenda na bike,
Aha. Eh.
wacha niende niangalie huyo jamaa ako wapi na bike, sikumpata.
Na bike. Eh. Aha.
Nikakuja nikaenda mpira, si ndio?
Aha.
Venye nilitoka mpira nikampata anaenda Joska.
Okay.
Unajua ilifikanga mahali hadi namuuliza hata kama ni kazi unafanyanga, kazi unaingianga saa 3, si ndio?
Mhm. Eh.
Unafaa kutoka saa 3 ya venye umeingia,
Ya venye umeingia.
anatoka saa 5 kazi hadi ya usiku.
Mhm. Saa 5. Mhm. Mm.
Hadi kuna time ingine nilimuuliza venye unafanyia mtu kazi unaendanga kwake?
Mhm. Mhm.
Unaona, akiendanga kwake inafika mahali ananiambia ameenda kwake, anazima simu. Kama ni mtu mwenye ako sawa, ameenda kwa bosi wake kumfanyia kazi kwa nyumba, si ndio?
Eh.
Na kupigia simu unazima kwa nini? Kama ni kitu yenye iko sawa, hakuna kitu mbaya yenye unafanya, mbona unazima simu?
Mhm. Yes. Okay, wacha tusikie side yake. Madam,
Yeah. Dave, wacha nikuambie vitu ameongea.
huyu niambie nisikie.
Okay, zingine ni ukweli, zingine is totally lie.
Mm.
Anadanganya.
Mhm.
Na kama naongea uongo, I swear hata kama naweza kufa sasa nikufe.
Mm.
I swear with my mother.
Mm.
Unaona mimi Senior Dave.
Mhm.
Tuanze na hiyo kazi anasema.
Mhm.
Kazi nilikuwa Mchana kwa hoteli.
Mm.
Kazini ya anti yangu.
Mhm.
Naingia saa 2 natokea saa 3, lakini sikuwa natoka, yes, sikuwa natoka hizo saa 3.
Mhm.
Alafu hiyo story ya jana, jana aliniambia yes, niende tafute ni mimi senia, nilikuwa nimekasirika.
Mhm. Mhm.
'Cause kuna udem anapiganga anaitwa Fei, ananiambianga ni sister yake, wanaongea nikiwa naye saa 6 ya usiku.
Mm. Mhm.
Alafu kuna dem mwingine anamtumia picha WhatsApp.
Mhm.
Mi naona nimenyamaza, sijamuuliza.
Mhm.
Aliniacha kwa nyumba hakuniambia penye ameenda.
Mhm.
Hiyo kitu ikaniuma, nikaona sitakaa kwa nyumba yake. Nikampigia simu nikamuuliza, babe, uko wapi?
Mhm.
Akaniambia ako field.
Mhm.
Nikamwambia nataka kutoka niende kwa nyumba nikaoge.
Mhm.
Akaniambia anakuja.
Mhm.
Nilimpigia kitu 4.
Okay.
Nikakaa kwa nyumba 4 hadi 5.
Na sasa nikuulize mami, mara ya mwisho kulala na huyu mwanaume ilikuwa lini?
6 inaelekea.
Achana, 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 achana.
Jana, jana.
Jana.
Na before jana.
Apart from jana, mumekaa kwa muda gani?
Hatujakaa last week nilikuwa mgonjwa, alinipatana na alikuwa mgonjwa.
Oh, ulipatana na yeye ukiwa mgonjwa?
Yeah.
Na hiyo siku mulilala na yeye
Mm.
pia ukiwa mgonjwa? Okay, aha. So tuseme mimba iko, ukiangalia mimba iko na muda gani?
Umemaliza?
Mara ya mwisho kuona Mashiro ilikuwa lini?
Last month.
Si scan na siende scan ndivyo iseme
Last month, si ndio?
Na Dev nilimpigia the 31st.
iko na miezi ngapi.
Oh, 31st.
Yo,
Nilimpigia juu ndio nafaa nimalize kunyesha, sikunyesha.
Okay, mwanaume Mr. Mato, mara ya mwisho mara ya kwanza kulala na huyu mwanamke ilikuwa lini?
nikuli yes.
Kama hauhesabu jana.
Majuzi.
Unaona venye anasema,
Eh.
unaona venye alikuwa mgonjwa akaamuka akaenda kwao.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Nikuulize venye alienda kwao,
Mm.
venye tulipatana alikuwa analia shida ya tumbo.
Mhm.
Ananiambia tumbo inamuuma.
Mm.
Nikamuuliza vizuri ama ni mimba uko nayo?
Mm.
Juu mtu mwenye ako sawa hakuna venye anazalia tumbo.
Mhm.
Hiyo ndio tulipatana. Akaniambia ako na shida ya tumbo.
Mm.
Nikamwambia siuende hosi. Akaniambia hapana, madawa yenye nakunywa.
Senior nilienda hosi nikaambiwa niko na H.
Ngoja ngoja
pylori.
ngoja.
Mhm.
Nikamuuliza mbona tusiende hosi?
Mm.
Akaniambia yeye anaenda peke yake.
Haukuni request babe, hukuni request twende na wewe.
Mwambie babe,
Uliniambia niende na nikaenda.
Mhm.
babe, mwambie aende scan ajue mimba ni ya miezi ngapi.
Nilimwambia wacha nikuje kesho tuende hosi.
Babe, wacha kuongea
Akaniambia hapana.
Okay.
Nikamwambia basi
uongo, kuniambia
Ndugu yangu, ndugu yangu.
tukienda.
tuende. Babe, ongea ukweli.
Eh. Sasa mimi niko na swali, si ndio?
Mm,
Na ile swali niko nayo,
mm.
Scan.
wewe ukiona unaona kama mimba sio yako, ni kweli?
Nataka nimuulize kitu moja.
Niulize.
Aki, nilikuuliza na huyo jamaa mwenye anaendeshanga bike hapo.
Mm. Babe, me, I swear to my living God.
Ah, ah, nikuulize, nilikuuliza ama sikukuuliza?
Mimi uliniuliza but hautaki kunisikiza nikikwambia.
Ukafanya
Mimi si date anyone apart from you. Sijalala na mtu apart from you.
unajua, wacha, unaona, hata kama ni mwanaume mwingine, kama msichana ndio wa kwanza kulala na yeye anasikianga, si eti venye unataka kusema eti ni mimi ndio wa kwanza. Hiyo hakuna kitu yenye tunaweza tu.
Nasema ni wewe wa kwanza. Dave, sikia nikwambie.
Niambie.
Tangu niachane na ex wangu
Mhm.
sijawahi lala na mwanaume.
Mhm.
Yet akakuja akani approach.
Mhm.
Senior Dave nilikuwa nishampenda. Muulize ama hata alisimama ama kuna siku ashaisimama akaniambia "I love you." Mi mwenyewe nikajitokeza nikaji express the way I feel.
Mhm.
Nikamwambia nampenda. But ni yeye tulishailala naye tangu niachane na ex wangu.
Siende scan ajue mimba iko
Mhm.
Hakuna mtu mwingine ashailala na yeye.
na miezi ngapi.
Mhm.
Sasa okay, ningetaka tufanye hivi. Mr. Mato, unapatikana lini?
Yo, Mi saa hii venye kazi imefunguka siwezi patikana, labda majioni.
Tunaweza panga hata hiyo majioni, tunaweza panga tupatane, tukae chini, tuende hospitali, tuambiwe mimba iko na miezi ngapi.
Na ikikuwa ni ya miezi 3, unajua hiyo ni
It's okay. Dave, I'm ready to go. Niko ready kwenda hosi.
Wacha nikwambie,
Aha.
hata kama itakuwa mwezi moja nitasema ni yangu, lakini ikakaa miezi 2, miezi 3 ama imepitisha wiki 2, hiyo siwezi.
Okay, so ukipata mimba iko na mwezi moja
Juu hakuna
Ni yako.
hiyo ni yangu.
ni yako. Ukipata iko na miezi 2 sio yako.
Hiyo si yangu, hata yeye anajua.
Na ukipata iko na mwezi moja utachukua majukumu ya kulea huyo mtoto.
Lakini ikipita hapo, hata ikipita wiki moja, hiyo ndio wangu.
So tupagane, tupatane lini? Kwa sababu naweza taka tupatane tuweze kusuluhisha hii maneno na tutafute amani, ndugu yangu.
Unaona, kama ni ile angekuwa ni mtu mwenye ako serious angesema ni yangu, angeniambia hiyo siku venye
Acha nikwambie senior, nilikuwa nimwambie, acha nilikuwa nimwambie the 31st, nikampigia.
Ngoja.
Nikamuuliza, babe uko busy?
So madam, nikuulize, nikuulize
Akaniambia, akaniuliza uko wapi, nikamwambia naenda church na akakata simu. Hakutaka hatakangi anipange time ya kujiexplain.
wewe, nilikuwa naulizaje, wewe ukiangalia madam, mimba iko na muda gani?
Mwezi juu last month ndio sikuona period peke yake.
Mwambie sawa tutapatana scan.
Aha. Okay, sawa. Wacha tupange kesho ama kesho kutwa tupatane, tukae chini mpaka tutafute solution, kwa sababu nimesikia mwanaume amesema kulingana na venye anaangalia time yake tangu mpatane, anaona ni within one month.
Na leo.
So tukienda kwa daktari atuambie mimba iko na miezi 2 3, yeye amesema sio yake. Akipata ni mwezi moja, wiki 2, mimba ni yake. Ni sawa? Ni sawa mami? Naomba utulie, tutapanga siku ambayo tutapatana, si ni sawa? Mato?
Juu unaona mimi ha?
Aha. Yes.
Mi si mjinga, unaona hata ile time unapea msichana mimba unajisikianga ni uongo ama ni ukweli?
Hauwezi ukajisikia kwa sababu mambo kama hayo hata sijawahi yasikia.
Kuna time yenye unasikia hata unaona unasikia hii iko hivi na hivi.
Okay, tufanye hivi ndugu yangu, tupange siku tupatane, tutafute solution tukiwa pamoja, ama ni aje?
Leo naona ukipatikana saa ngapi?
Ni sawa.
Na nitasave namba yako, nitakupigia na lazima tutabonga, si ndio?
Eh.
Okay, baadaye. Wah, noma sana guys, mesikia aje? Tell us what to do. Anyway, bye bye.